Mwenye enzi yote, Muumba wa mbingu na nchi, tunasema asante kwa nafasi hii. Asante Bwana kwa kituo hiki cha matangazo cha Kiss FM. Asante Bwana kwa ndugu yetu Lui. Asante kwa uongozi wa Radio Free Africa kutoa nafasi, Radio Kiss FM kutoa nafasi hii ya kipindi hiki cha Neno la Uzima kila siku. Wabariki wasikilizaji wanaosikiliza kipindi cha leo. Mungu mtakatifu uliyesema kwamba mwanadamu hataweza kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chako. Zungumza Baba Mungu na watumishi wako wanaokusikiliza siku hii ya leo. Wabariki Baba Mungu akaweze kujua mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Msikilizaji, kama nilivyotanguliza mada ni chanzo cha furaha ya Kikristo. Chanzo cha furaha ya Kikristo, na tunaongozwa na neno kutoka kitabu cha Luka sura ile ya 10. Luka sura ile ya 10, Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ile ya 10 kuanzia mstari ule wa 17 hadi wa 22. Sikiliza maneno ya Mungu. Ndipo wale wanafunzi 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Saa ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana anapenda kumfunulia. Haleluya. Msikilizaji, Bwana Yesu anaongea na wanafunzi wake na aliwapa kazi ya kwenda kuhubiri Injili, akawatuma wawili wawili kwa vikundi kama 35, na waliporudi wale watu wanafunzi wale walishuhudia kwamba waliona kwamba Mungu amewapa mamlaka ya kuweza kufukuza pepo na kutengeneza miujiza. Ni jambo ambalo lililetewa furaha kwa sababu watu wengi hawawezi vitu kama hivyo. Ni kama vile ulikuwa huwezi kuwa na mtaji wa shilingi milioni 2, umepata mtaji wa milioni 2, umefurahi sana. Sasa hiyo ni hali ambayo ipo katika maisha, ni kwamba kuna vitu ambavyo vinatufanya tusikie furaha kubwa. Lakini Bwana Yesu anawaambia kwamba msifurahi kwa kuwa mmeweza kuona mapepo yanawatii, furahini kwa maana majina yenu yameandikwa mbinguni. Sasa ukweli wenyewe ni kwamba walikuwa hawajui thamani ya wao majina yao kuandikwa mbinguni. Kwa maneno mengine, walikuwa hawajui kwamba kitu kikubwa katika maisha ni kuwa na majina yao yamesajiliwa mbinguni. Sasa Yesu anawaambia hivi, kutokana na mafanikio waliokuwa wameyapata ya kufukuza mapepo na kufanya miujiza, akasema hivi, nimemuona shetani akianguka. Labda niyasome maneno yale ya Bwana Yesu, ni maneno mazito kidogo. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachoweza kuwadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Anasema, anawaambia sema, nimemuona shetani akianguka. Akianguka baada ya kuona nyinyi mmepata muujiza. Tambua kwamba pale unaposhinda dhambi yoyote ile, umemshinda shetani, umemwangusha shetani. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo unapaswa kulizingatia. Ni kila siku inayoenda kwa Mungu lazima ujue kama kweli wewe unaendelea kumshinda shetani au wewe unaendelea kushindwa na shetani. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni Mungu ambaye siku zote anataka wewe uwe mshindi na zaidi ya kushinda.
Uwe mshindi na zaidi ya kushinda. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo ningependa ulizingatie. Na sasa ili uwe mshindi, sawa, lazima upokee mamlaka na uwezo. Sawa? Ili uweze kuwa mshindi lazima upokee mamlaka na uwezo. Yesu anawaambia hawa wanafunzi wake, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa sababu kwenye Kiingereza sema I've given you authority, yani mamlaka. Sasa naomba unisikilize msikilizaji, naomba unisikilize kwa makini sana. Kitu kikubwa ambacho Wakristo wengi tunakosea ni kukosa muda wa kutafakari ukubwa wa Mungu wetu. Kukosa muda wa kutafakari kiasi ambacho ikakaa kwenye akili yetu kabisa, ndani ya akili zetu kwamba Mungu hakuna ambalo linamshinda. Iwe ni mahitaji ya kifedha, iwe ni afya, iwe ni nini, hakuna ambalo linamshinda. Iwe ni elimu au haijalishi, au ni ndoa inakusumbua, mke wako anakusumbua, mume wako anakusumbua, au watoto wanakusumbua, magonjwa yanakusumbua, hakuna linalomshinda Mungu wetu. Na Mungu wetu mwenye huruma kututhibitishia kwamba hapendi tuhangaike, akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo akaja hapa duniani. Yesu Kristo anasema katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, anasema mwizi haji ili kuharibu na kubomoa na kuua, lakini mimi nimekuja ili watu wanaoniamini wawe na uzima tena wawe na uzima tele. Haleluya. Anasema hivi, mwizi anakuja kuharibu na kubomoa na kuua, lakini mimi nimekuja ili watu wawe na uzima tele. Yaani Zaburi ya 23 sio hadithi. Daudi anaposema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndivyo mpango wa Mungu kwako, hutakiwi upungukiwe na lolote lile. Naomba unisikilize kabla hujaanza kunilishia mawe. Mungu hataki upungukiwe na jambo lolote lile. Na kama hataki upungukiwe na jambo lolote lile, kwa nini leo umekupungukiwa? Ndio hapo sasa nataka ujue. Nataka ujue unapungukiwa kwa sababu gani? Uko mbali na Mungu. Haijalishi unaenda kanisani, unatoa zaka, unajiita umeokoka, unajiita askofu, unajiita nabii, unajiita mchungaji, haijalishi, haijalishi. Unaweza ukawa mbali na Mungu. Na ukiwa mbali na Mungu, Mungu lazima atakuonyesha kwamba nani ni bosi. Unakuwa mbali na Mungu pale ambapo unashindwa kukiri kwamba Mungu ni mtakatifu na amekuita wewe ili uweze kuwa karibu na yeye na wewe vile vile uwe mtakatifu. Kwa sababu Mungu anasema kwamba kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Je, unao ujasiri wa kujiita mtakatifu pale ulipo? Unaponisikiliza msikilizaji, unao ujasiri huo? Utakosa ujasiri huo kwa sababu huna tabia ya kutubu dhambi zako. Twende Ufunuo sura ile ya pili. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili. Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili. Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili, kuanzia mstari wa kwanza. Nisikilize. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kiume, yeye aendaye katikati ya vile vinara vya shaba na vinara saba vya dhahabu. Naye nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kwamba ni waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Sawa? Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Angalia, Yesu anaongea na kanisa. Anasema najua una sifa njema, unaenda kanisani, umechagua dhehebu nzuri, unaenda kwa wachungaji, ukiona manabii feki unawakimbia, umewapima. Kwa hiyo hujapima wachungaji ulio nao, hujapima viongozi wako wa dini walivyo, unakaa chini ya uongozi ulio chini ya laana. Sawa? No, umekaa chini ya uongozi chini ya laana kwa sababu hujazipima hizi roho. Watu wanaenda kwa manabii feki, wanajiita wafalme, no, wanajiita manabii, wanajiita sijui nini, majina mengi, apostle sijui nini, majina mengi kweli, mazito mazito. Sawa, sawa, unaitwa baba, unajiona mjanja sana, sawa. Lakini Yesu anasema hivi, nayajua hayo yote. Anasema nayajua, anasema lakini umepoteza upendo wako wa kwanza. Zamani ulikuwa unasoma Biblia mara kwa mara, siku hizi usomi. Zamani ulikuwa unaimba nyimbo kwa furaha nyumbani, huwezi kulala bila kuomba. Mnaimba nyumbani, mnafanya ibada usiku kabla ya kulala, familia nzima mnakaa mnaimba tenzi, sawa, mnaimba usinipite Mwokozi, mnaimba tenzi. Siku hizi hamwimbi tenzi, mnaomba tu, Baba Mungu tunakushukuru kwa siku nzima, mnaomba tu, hamwimbi tenzi. Zamani mlikuwa mnaimba, siku hizi hamwimbi. Lakini ni mpango wa Mungu, ibada inaanza kwa nyimbo. Anasema mmeacha upendo wenu wa kwanza. Ulikuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu, siku hizi muda huna. Ulikuwa na muda wa kusoma neno la Mungu, ulikuwa huna. Zamani ulikuwa unasaidia watu, unawakopesha watu, unawasaidia watu wenye shida. Siku hizi umeacha. Eti kwa sababu ulikuwa unakopesha watu hawakurudishii, siku hizi ukopeshi mtu. Mimi sikopeshi tena. Kabisa ni dhulumu sana. Unaona hela ni za kwako, wakati hela ni za Mungu. Asema umeacha upendo wako wa kwanza. Asema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Hiyo ndio jambo la kwanza. Sawa? Kwa sababu imeandikwa kwenye Zaburi ya 32. Twende pale Zaburi ya 32. Zaburi ya 32. Zaburi ya 32. Zaburi ya 32 mstari ule wa kwanza. Inasema hivi. Zaburi ya 32 kuanzia mstari ule wa kwanza. Kuna maneno yanasema hivi: heri aliyesamehewa dhambi zake na kustiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Niliponyamaza mifupa yangu ilikaa kimya na kuugua kwa mchana na usiku. Unaona? Anasema heri aliyesamehewa dhambi. Kiingereza anasema hivi, happy are those whose transgression are forgiven. Anasema heri, yani happy, yani wenye raha. Heri, yani heri ni neno watu wenye raha. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Yani heri maana yake ni watu wenye furaha. Kwa hiyo furaha ya Mkristo inaanzia kwenye tabia ya kutambua kwamba Mungu ni mtakatifu na nimeitwa kuwa mtakatifu. Kwa hiyo nitatubu dhambi zangu kila ninapokosea, nitaendelea kujichunguza kuangalia wapi siendi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Je, wewe unafanya hivyo? Unafanya hivyo? Furaha yako imekaa katika kupata hela. Sawa, nikipata hela ndio napata raha. Ukipata sijui kujenga nyumba unapata raha. Ukikuwa na gari unapata raha. Sijui ukifanya watu wakikusifia ndio unapata raha. Usipopata hiyo vitu huna raha. Raha yako imejengwa katika msingi mbovu. Haikujengwa katika kuishi katika ufalme wa Mungu, mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi 14:17, ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha na amani na haki na roho katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo furaha yako inapotegemea nimepata hiki, nina hiki na hiki na hiki, hayo ni makosa. Ndio Yesu anawaambia kwamba msifurahie kwa sababu mapepo yanawatii, furahini kwa maana majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya! Furahini kwamba Mungu yuko pamoja nanyi kwa sababu mmetubu dhambi zenu na kuamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, na Mungu ni mwaminifu aliyesema kwamba nitasamehe uovu wenu na wala sitaukumbuka tena. Haleluya! Mungu ni mwema. Kwa ni jambo la msingi ufahamu kwamba kama Mkristo unao wajibu wa siku zote kukiri wema wa Mungu, utakatifu wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani alifanya miujiza mingi sana. Na Biblia inasema kwamba Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele, na anaweza kufanyia muujiza hata wewe pia. Je, uko tayari? Na kama uko tayari, uko tayari kujenga tabia ya kutubu dhambi zako na kumwita Yesu siku zote awe kiongozi wako, awe mshauri wako wa ajabu, ili uweze kufahamu kwamba Mungu anataka atembee na wewe.
Akutendee miujiza aliyoiahidi. Ni jambo la msingi sana siku zote uamini kabisa kwamba Mungu ana mpango na mimi. Mungu ana makusudi na mimi. Haijalishi ni magumu kiasi gani unayoyapitia pale ulipo, haijalishi. Lakini cha msingi ni kwamba, je, unaamini kwamba Mungu aliyekuumba amekuweka hapa duniani kwa sababu nzuri na ana mpango wa kukutendea mema? Twende kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 11. Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 6. Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 6. Kuna maneno yanayosema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Haleluya. Anasema hivi, unaamini Mungu yupo, je, unamtafuta? Haleluya. Anasema hivi, huwapa, anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, bali kila anayemwomba Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na anatenda kazi ya kuwapa thawabu, ya kuwapa baraka, ya kuwatatulia matatizo yao wale wanaomtafuta kwa bidii. Utamtafuta Mungu kwa kutubu dhambi zako. Utamtafuta Mungu kwa kusoma neno la Mungu mara kwa mara, kwa maana neno la Mungu ndilo chanzo cha imani. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Pasipo imani huwezi kumfurahisha Mungu, na kama huwezi kumfurahisha Mungu, Mungu hawezi akakufurahisha wewe. Haleluya! Kwa ni jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu anataka ufanye kitu ili na yeye afanye cha kwake. Haleluya! Mungu anataka ufanye kitu ili na yeye afanye kitu. Kwa hiyo basi lazima uwe na mtazamo fulani wa msingi sana. Yesu anawaambia, haleluya, anawaambia msifurahie kwa sababu mmeona mapepo yanawatii, furahini kwa maana majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa maneno mengine, msikilizaji unasikiliza leo hii, utajuaje kwamba jina lako limeandikwa mbinguni? Haleluya! Utajuaje kwamba jina lako limeandikwa mbinguni? Naomba unisikilize mpendwa, naomba unisikilize. Utajuaje kwamba jina lako limeandikwa mbinguni? Leo uwe na uhakika kwamba jina langu limeandikwa mbinguni, nikifa leo naenda mbinguni, nimesajiliwa mbinguni. Haleluya! Utajuaje? Utajuaje? Naomba unisikilize. Tena kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya kwanza. Injili ya Luka sura ile ya kwanza. Injili ya Luka sura ile ya kwanza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Msikilizaji, nashukuru sana kwa kuchagua Radio Kiss FM. Nashukuru sana kwa kuchagua Radio Kiss FM na unasikiliza habari hizi njema. Endelea kuiombea redio hii ipate mafanikio makubwa sana. Endelea kuombea uongozi wa redio hii ipate mafanikio makubwa sana, uweze kuendelea kufurahia neno la Mungu kupitia redio hii. Injili ya Luka sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 45. Naomba unisikilize uweze kujua jina lako limeandikwa mbinguni au halipo. Sikiliza. Naye na nianzie mstari wa 44. Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kiliruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu umemwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Haleluya! Naomba nisikilize. Anasema kwa kuwa mwenye nguvu, haleluya, amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Wewe unayemcha Mungu anataka akutendee makuu. Haleluya! Sawa? Naendelea kusoma. Sikiliza. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo yao ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Haleluya, haleluya. Wewe unajiona mnyonge sana, Mungu ana mpango wa kukukweza. Sikiliza. Sawa? Ana mpango wa kukukweza. Tunaenda Hiyo ni Luka sura ya kwanza, tumesoma mistari ile ya mwanzoni, tunaenda mistari ya mbele, ni pale mstari ule wa 67. Injili ya Luka sura ile ya kwanza mstari wa 67. Sikiliza maneno hayo. Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, uwapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu, ya kwamba atatujilia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu. Haleluya! Kwa utakatifu, kwa haki mbele zake siku zetu zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wa aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana, umtengenezee njia zake, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao, kwa njia rehema ya Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuwaangazia wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Haleluya! Kuiongoza miguu katika njia ya amani. Naomba nisikilize hapo mstari ule wa 77, nasema hivi: uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Unaokolewa, unaponywa, unawezeshwa kutokana na kuwa na tabia ya kutubu dhambi zao. Nitarudia mstari wa 77. Uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Umetubu dhambi zako. Tumesoma kwenye Ufunuo 2:5. Nasema hivi, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Sasa hapa nasema kwamba uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao, kuwaongoza watu katika njia ya amani. Haleluya. Tumesoma pale mstari wa 79. Nasema hivi, kuangazia watu wakao gizani katika uvuli wa mauti na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Umekaa kwenye giza, hujui itaondokana vipi na shida hii. Hujui ugonjwa huu utaondoka lini, uko gizani. Hujui kwa nini biashara yangu haiendi vizuri, hujui kwa nini mume wangu hanipendi, hujui kwa nini mke wangu hanipendi, hujui kwa nini watoto wangu wana tabia mbaya, hujui kwa nini shetani anafanya kazi. Haleluya. Yesu akazungumza na wanafunzi wake akasema, nimemuona shetani akianguka. Haleluya. Nimemuona shetani akianguka. Haleluya. Utaweza kumwangusha shetani leo katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nimewapa mamlaka kukanyaga nguvu zote za adui. Haleluya. Tumesoma pale kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 10. Asema nimewapa, lakini huwezi mamlaka haya yakafanya kazi katika maisha yako kama una tabia ya kutubu dhambi zako. Haleluya. Kama una desturi ya kutubu dhambi zako, mamlaka haya hayawezi kufanya kazi katika maisha yako. Nimemwona mimi Yesu akifanya mambo ya ajabu sana katika maisha yangu, na mimi ni shahidi na kuambia leo inawezekana kabisa kumuona adui yako anaanguka, kuona yale ulikuwa unaona magumu sana yananyoka. Kwa ni Mungu, hakuna linalomshinda Mungu wetu. Haleluya. Hakuna. Nimemwona Mungu. Haja zako za moyo wako, napenda kuambia hivi, yale yote unayotamani yafanyike, yale yote unayotamani yaondoke, Mungu anaweza kuyaondoa. Nakwambia, nimemwona Mungu mimi akiyaondoa, anaweza, hashindwi. Kubali kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako leo hii. Kubali kutubu dhambi zako, kwamba Mungu alikupenda kiasi ambacho akaona nafuu mwanangu afe ili huyu mtu aweze kupokea baraka. Haleluya. Kwa hiyo basi utajua kwamba jina lako limeandikwa mbinguni kama unaishi maisha ya amani na furaha. Na bado ninaomba nisikilize, nitakuonyesha andiko. Utajua kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Watu watasema, oh, alikuwa mzinzi, alikuwa mchawi, sijui alikuwa hivi. Watu watasema hayo, watasema. Lakini wewe mwenyewe ndani yako ujue, uwe na ushahidi ndani ya nafsi yako kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Twende kwenye Zaburi ya 29 uone jinsi ya kujua kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Twende kwenye Zaburi ya 29. Zaburi ya 29. Zaburi ya 29. Haleluya. Zaburi ya 26. Haleluya. Ni mambo matamu. Sikiliza mstari ule wa 11. Nasema hivi: Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Haleluya! Asema hivi, ili uweze kujua umebarikiwa na Bwana, umekubaliwa na Bwana, umeandikwa katika jina lako mbinguni, lazima uishi kwa amani. Ukiona huna amani katika maisha yako, tambua jina lako halijaandikwa mbinguni, kwa sababu Mungu ni mfalme wa amani. Haleluya! Ukiona unaishi maisha huna amani ya mahangaiko ndani ya nafsi yako, sawa? Ukiona una mahangaiko ndani ya nafsi yako, huna amani ndani ya nafsi yako, tambua kwamba jina lako halijaandikwa mbinguni, halijaandikwa mbinguni, limeandikwa Jehanamu. Sawa? Ili uweze kuliona ili kwamba ni la kweli, twende kwa kitabu cha Isaya 57. Isaya 57, ili uweze kujua jina lako limeandikwa mbinguni kama huna amani. Isaya 57 kuanzia mstari wa 15. Sikiliza. Naona muda wangu unaenda, hebu niangalie zimebakia dakika ngapi hapa. Ngoja naangalie muda wangu unaenda, zimebaki. Muda umeisha jamani. Muda umeisha, ngoja nimalizie. Isaya 57 kuanzia mstari wa 15. Anasema hivi. Anasema hivi, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Hiyo ni Isaya 57:15 hadi 16. Tunaruka mistari mingi kuokoa muda kwenda kwenye mstari ule wa 19. Mimi nayaumba matunda ya midomo. Amani, amani, amani kwa yeye aliye mbali na kwa yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Mstari wa 20, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana Mungu wangu. Haleluya! Anasema hivi, hapana amani kwa wabaya. Kama una amani ni mbaya, hujatubu dhambi zako. Haleluya! Kwa hiyo tubu dhambi zako, mkaribishe Yesu katika maisha yako, tembea na Yesu, mwite Yesu, soma neno la Mungu mara kwa mara na nenda kanisani. Sawa? Sikualiki kwenye kanisa, sina kanisa. Sawa? Na sina mpango wa kuanzisha kanisa. Sawa? Muulize Lui atakuambia nasali wapi. Na sawa? Mimi ni muumini wa kawaida kabisa. Nimetoa huduma tu hii hapa. Mungu akubariki sana. Ukitaka kuangalia vipindi vya wiki iliyopita, nenda kwa channel yangu ya YouTube inaitwa Kufanikiwa Tubu. Kufanikiwa Tubu, hiyo ndio channel ya YouTube. Kuna vipindi vyangu vya zamani vya hapa hapa Kiss FM utavikuta hapo. Nikutakia Jumapili njema mpaka Jumapili ijayo. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Kwa heri.